Kipaji unazaliwa nacho kinakuwepo, lakini kipaji kinatakiwa kukuzwe, na kuna mazingira ambayo usipokuwa nayo makini yanaweza yakaua kipaji chako. Kuna watu wengi sana ambao walikuwa na vipaji tunawafahamu, wengine ulisoma nao shule ya msingi, wengine ulikuwa nao kazini, wengine ulikuwa nao mtaani, lakini leo hakuna mahali wapo. Kuna watu tulikuwa tunacheza nao mpira zile mpira ule wa makaratasi kule nyumbani, na ulikuwa unasema kabisa huyu jamaa ana kipaji kikubwa sana, anaweza akafika mbali akaja kuwa mchezaji mkubwa, hata akaenda Ulaya na nchi mbalimbali, lakini leo yuko ofisini tu anafanya vitu vingine, hachezi hata ule mpira. Kwa nini? Kipaji kinaweza kufa, na usipokuwa makini kipaji chako pia kinaweza kufa. Kuna mambo manne ambayo yanaua kipaji ambayo lazima uyazingatie na uyaangalie ili uyaepuke yasije yakaua pia kipaji chako. Cha kwanza kabisa ambacho kinaua kipaji ni tabia zinazofukuza watu. Tabia zinazofukuza watu. Kuna tabia ambazo ukiwa nazo kipaji chako hakitafanikiwa. Kumbuka kuna tabia nyingi sana ambazo zinawafanya watu waondoke kwako. Kwa mfano, tabia ya kutokuwa mkweli, tabia ya kudanganya watu, tabia ya kutokuwa mwaminifu. Unapokuwa na kipaji na huna uaminifu, unapoteza kabisa nguvu ya kipaji chako. Kuna watu ambao tunawajua pengine walikuwa ni waimbaji, lakini walikuwa wakichukua hela kwenda kwenye matamasha, baada hapo hawatokei kwenye yale matamasha. Wanadanganya kwamba walikuwa wanaumwa, wamepata dharura, baadaye inakuja kugundulika kwamba walikuwa wamedanganya tu. Tabia ambazo zinafukuza watu, kudharau watu. Wewe unapokuwa star, unapokuwa umeanza kipaji chako kuonekana, watu wameanza kukushangilia, unaanza kuwadharau watu. Watu ambao walikusaidia unaanza kuwadharau. Watu ambao wanakutafuta kwenye simu na huwatafuti tena. Unadharau hata wazazi wako, unadharau ndugu zako waliokusaidia. Kwa hiyo hizi ni tabia ambazo zinafukuza watu kabisa kwenye maisha ya watu wenye vipaji. Wengine unakuta anaanza kukopa kwa kutumia jina lake lakini halipi tena. Vitu kama hivyo vinakukosesha uaminifu na vinaua kabisa kipaji chako. Jambo la pili ambalo linaua kipaji ni marafiki wabaya. Watu wengi sana vipaji vyao vimekufa kwa sababu ya marafiki wabaya. Kumbuka kila rafiki unaambatana naye anakuambukiza aidha tabia njema au tabia mbaya. Wako watu wengi ambao nimewasikia wanasema, unajua mimi kwa sababu ya rafiki yangu nikajiingiza kwenye madawa ya kulevya, kwa sababu ya rafiki yangu nikaanza kunywa pombe, kwa sababu ya rafiki yangu nikaanza kuvuta sigara, kwa sababu ya rafiki yangu nikaanza kutumia pesa zangu vibaya. Marafiki wabaya. Siku zote jaribu kujiuliza, wale marafiki wanaokuzunguka wanaua kipaji chako au wanakijenga kipaji chako? Mara nyingi ukiwaangalia utagundua kuna wengi sana ambao wana mchango mkubwa kwenye kufanya kipaji chako kisistawi. Na wewe kazi yako ni kuhakikisha hawa unaweka mbali sana, kwa sababu usipokuwa makini utapoteza kipaji chako. Lazima ufike sehemu ufanye maamuzi. Ni either nikilinde kipaji changu nipoteze watu, au niendelee kukaa na watu kipaji changu kipotee. Jambo la tatu ambalo unaweza ukalitumia ni jambo la tatu ambalo linaweza likaua kipaji chako kwa haraka sana ni pale unapowekeza zaidi kwenye lifestyle yako kuliko kwenye kipaji chako. Na huu ni ugonjwa wa watu wengi sana. Wanapoanza kuwa maarufu, wanapoanza kupata nafasi, wanaweka nguvu kubwa sana ya muda wao, fedha yao na kila kitu kinachowahusu kwenye lifestyle, kwenye muonekano wao, lakini wanashindwa kuwekeza kwenye kipaji. Sehemu ya kwanza kabisa unapoanza kwenye kipaji chako unatakiwa kuweka nguvu kubwa ni kuwekeza kwenye kipaji chako zaidi unavyowekeza kwenye lifestyle yako. Kumbuka ni kweli kwamba unapobadilisha viwango, unapobadilisha umaarufu wako, unapokuwa maarufu zaidi, tunatarajia utavaa vizuri, tunatarajia utaendesha gari zuri, lakini kumbuka kinachotuvutia kwako sio gari unayoendesha. Kinachotuvutia kwako sio nyumba unayoishi. Kinachotuvutia kwako sio nguo unayovaa. Kinachotuvutia kwako ni kipaji ulichonacho. Kwa hiyo uwekezaji mkubwa sana unatakiwa kwanza uwe kwenye kipaji, kisha ndio uende kwenye lifestyle. Kitu cha mwisho ambacho kimeua vipaji vingi sana ni kushindwa kubadilisha kipaji kukifanya kuwa biashara. Watu wengi sana wana vipaji, lakini vipaji vyao vimeshindwa kuingizia fedha. Na matokeo yake nini? Ni kweli kila mtu anasema yule ana sauti nzuri sana, yule anachora vizuri sana, yule ni mpiga picha mzuri sana, lakini mwisho wa siku kipaji chake hakimsaidii kitu chochote, kwa sababu wameshindwa kuwa na skills za kubadilisha kipaji wakifanye kuwa ni biashara. Kwa hiyo ukikosa ufahamu wa kubadilisha kipaji chako kwa kibiashara, matokeo yake nini? Itakuwa ile kitu ambacho wakati nilikuwa nasikia Mike Tyson walikuwa wanamwambia Don King amemnyonya Mike Tyson, kwa sababu Don King hajawahi kuingia ulingoni wala kupigana na mtu yote. Lakini leo tunavyozungumza ni tajiri zaidi ya Mike Tyson ambaye alikuwa anateseka, anapigana, lakini leo mpaka amefile bankruptcy, amefilisika kabisa, alikuwa hana pesa kabisa. Watu wakasema alikuwa amemnyonya. No, ni knowledge, ni understanding. Kwa hiyo unaweza kuwa na sauti nzuri, lakini kama una ufahamu juu ya kibiashara itakuwa ni changamoto kubwa sana. Unaweza kuwa mchezaji mpira mzuri, lakini kama unafahamu juu ya biashara itakuwa ni changamoto sana. Ndio tunasema Huyu hela amepeleka wapi? Hapana, haitoshi tu kipaji kuwa kikubwa, lazima uwe na ufahamu wa kibiashara. Na ningekushauri kama huja kusoma kitabu changu cha Ongeza Kipato Chako kinachozungumzia ufahamu juu ya fedha, biashara na uwekezaji, kitakusaidia sana kubadilisha kipaji chako kukifanya kuwa fedha ambayo itakusaidia kuishi maisha hata baada ya kipaji chako kuchoka au kikaonekana hakihitajiki tena kwenye jamii. Kumbuka, kuna vitu ambavyo ukiviendekeza vinaweza kuwa kipaji chako. Na kama nilivyoelezea, mambo haya manne anza kuyazingatia mara moja leo ili yasiwe kipaji chako. See you at the top.